Hizi kazi za nje, either America, Australia ama sana sana Gulf.
Naam.
Mwanamke ameenda Saudia na amekubaliana na mumewe pale nyumbani. Mume amwambia mkewe, nenda, mimi nitakaa nao watoto. Bibi wafunga safari huenda, lakini kwenda kule ana miaka 2 ama 3 ile contract. Je, anayemlisha kule ni nani? Matumizi ni ya nani? Swali ni kwamba je, yafaa mume huyu ambaye amemwacha mkewe kwenda Gulf ampatie matumizi kule kule aliko, ama ni vipi? Ama yuala vya Waarabu kule?
Jawabu ni kwamba unajua kuna wanawake wameenda lakini hawadai matumizi kwa waume zao.
Naam, naam,
Unajua haya majumba yako tofauti.
kweli,
Kuna mume na mke wanazungumza safari ya kwamba mke aende Arabuni Gulf, na sisi tumezungumza kitambo, sijui mazungumzo haya hiyo meza imeendaendaje mpaka wameafikiana, si mume aende safarini, ni mke aende safarini.
naam, naam,
Hata sijui pamezungumzwa vipi, lakini tuache hivyo, mke ameenda.
naam,
Unajua kuna wanawake hawajajua haki zao, anafikiria yeye hivi sasa ameenda kazini na yule mke yule mume kule nyumbani, kazi yake asubiri pesa atumiwe kutoka kwa mkewe.
kutoka kwa mkewe.
Mfano wamepanga kuna mjengo usimame, basi katika hapo hapo yeye afikiria yule mke ni haki yake, ni haki yake mke atume pesa kwa mume kwa sababu ya amemwacha nyumbani, ameenda kazini.
Naam,
Kuna nyumba zimejengeka hivyo, ambapo sasa ni kinyume, kwa sababu wewe ni mume, hata iweje, hata kama umemtuma mke Gulf ameenda, ni wewe lazima uprovide matumizi, kwa sababu wewe mume ndio unatakikana utoe matumizi, na wala huwezi kutegemea haki, yani kazi ya mke kwamba yuko huko, kwa hivyo yuko kazini, mimi nasubiria. Ah, ni wewe sasa. Sheikh Musa, kama mume hatotoa matumizi, nauliza huyu mke aishi kwa nani?
naam.
Avaa cha nani? Ala cha nani?
Sasa anakwambia kabla hajakwenda ile contract, uwe kazi ya ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba pale atapewa chumba, chakula atapewa na yule tajiri wake pale ndani ya chumba. Kwa hivyo sasa huyu hahitaji hata pesa, hata saa ingine apelekwa shopping akanunua nguo kule kule. Sasa tu anayemfanyia si mumewe, mtajiri wake, chakula wapata, malazi wapata, nguo wapata, mafuta wanunuliwa.
Tajiri wake.
Je, si unaona kwamba shekhe, sasa hapa kuna mtu ambaye amejitolea katika kazi hiyo, je, itakuwa ni sawa?
Nakuuliza swali la kichokozi, ni wewe Musa, yule shemegi mkeo ameenda huko, yani aishi maisha haya, wewe una mke hapo?
Naam, huna mke.
Kwa sababu ikiwa tajiri ndiyo provider, ndiyo sustainer, anatoa kila kitu, yani hapa wewe umebakisha nini wewe?
Naam,
Wewe mkeo umembakisha nini?
yaani ushamtoa, umemtoa.
Mke umemtoa, yani bimaana huna mke wewe.
Na hata wale Waarabu wengine ushangaa wakati anasema yule mwanamke she is married, wale Waarabu pia ushangaa, kwani kama yuko married mbona miaka 2 hapo? Waarabu wengine wanashangaa, wajua, wanashangaa eh.
Na miaka miwili kwa hapo unatudanganya wewe. Kwa hivyo unatudanganya wewe.
Sasa wajua, utaulizwa swali, wanasema vipi Shekhe Mwakidudu? Haya, huyo mke umpelekee matumizi kule, haya atanunua wapi chakula kule kwenda na nyumba kule, ama nguo? Yao matumizi itakuwa na kazi gani wale hatoki?
Sasa basi hapa ni kumtumia matumizi au kusikizana na bosi wake kwamba haya ni matumizi ya mke wangu. Na mimi nazungumza haya kwa nini? Nimekuambia kuna nyumba aina mbili. Kuna wanawake wanaondoka na yeye fikra zake zinaamini kwamba mimi ndio naenda kufanya kazi, mimi nitumie pesa watu wa nyumbani.
Naam.
Wapo watu wako kwa namna hiyo, wanawake
Sasa kama ajue haki zake.
hajui haki zake. Lakini kuna mwanamke kule kule ni kesi ameileta, aseme sasa mimi nikimwambia alete matumizi hanitumii. Ndio tutazungumzia huyu, ni haki yake apelekewe matumizi, wala hakuna nafasi ya mume kulalamika kwamba wewe uko huko na unataka matumizi, lazima apelekewe.
Lakini shekhe, katika sheria wajua shekhe, ni kwamba wajua unapaswa mwanamke ukimwoa kuna vigezo miongoni mwao unaweza kumiliki mke, unampatia malazi, chakula, wahakadha wahakadha wahakadha.
Ndio
Sasa swali linakuja, yule ambaye anatuma pesa huku shekhe, si wajua pena na haki baada ya kwamba tume pesa ni wewe ulikuwa mtume kule kule.
mtumie kule kule
Kwa hivyo huyu wa mwanzo na wa pili wote wanapaswa kupelekwa matumizi kule kule.
kabisa.
Sasa kuna ile swala kwamba watanunua nini kule na hawatoki ndani ya majumba.
Wanaoenda Arabuni, kwanza ukizungumza nao kwambia mimi nimekula chakula cha kule miezi 3, alafu nikatamani chakula cha nyumbani.
Naam,
Ugali, mchele, Papa.
Wengine samaki.
Sasa kumbe inamaanisha ukimtumia pesa ana uwezo wa kujipangia chakula akanunua chakula chingine. Kwa hivyo sio swala lako hilo kwamba atanunua nini. Kama ni maduka yapo, kama ni nguo atanunua, kama ni chakula atanunua.
Kwa hivyo shekhe, tunasema kwamba hawa wanawake ambao wako Gulf, either America ama mahali popote, ni haki yao kupelekewa matumizi na mabwana zao hasa
Wana haki, sio umewatuma kwa radhi yako au wameenda pasi na radhi yako.
Wengine wanawatuma kama tayari wamekubaliana.
Mke si mmeagana, si ameenda kwa radhi yako, lazima apate matumizi.
Naam, naam, lazima upate matumizi, na kama alienda kwa ruhusa yake Na nashiz
Nashiz. Nashiz kama mwanamke, unaona kuna safari za Arabuni zingine upangwa majumbani kwa wanawake, yaani mwanamke umemuoa, lakini apanga safari ya Gulf yeye na mama yake na baba yake na mjomba wake, wewe hujui.
kule kwa nyumbani kule kwa nyumbani, wewe hujui. Kwa hivyo
Ametengeneza pasipoti, wewe hujui.
yosafirishwa na wazazi wake.
Mwisho wewe utakuja kwamba akwambia mimi nenda zangu Arabuni kazini, wewe yani hujui uzungumze nini, kumbe safari ishapangwa ni tarehe kadhaa na anaenda
Kwa hivyo yule yuenda kwa ruhusa yake.
yule nashiz.
Nashiz, na nashiz ni mwanamke ambaye ametoka katika twaa ya mumewe.
Nashiz kwa ruhusa yake, na ni mume wakati huu aseme hivi, tawafundisha, amwambie mimi sijakupa ruhusa ya kwenda Arabuni, kama utaenda huko Arabuni basi wewe jiangalie mwenyewe.
Naam. Na kwa hivyo nashiz ni mwanamke sodakta Sheikh. Nashiz ni mwanamke ambaye ametoka kwa mumewe, hata akiwa nyumbani akienda huko, maadamu ametoroka pale mahali alikuwa akishinda mumewe bila na ametoka bila ruhusa mumewe, huyu hapewi matumizi, huyu hapewi mavazi, hapewi mafuta wala pesa za kutumia, na anabakia kuwa mke wa mtu vile vile.
Ametoka kwenye twaa ya mume na hata akiwa nyumbani. Naam.
Si kwamba kutopewa matumizi labda ndio imekatika, ataendelea kuwa mke wa mtu, lakini ametoa katika twaa ya mumewe huyu.
Naa.
Kwa hivyo tunasema kwamba alaala matumizi wapelekwe wanawake pale walipo, madamu walikubaliana katika msafara hii, Sheikh.
Naam.